Jamani, mimi naomba niongee kwa niaba ya watu wote wanaotoka Ilala, wauza spea wa Ilala. Mimi kwanza kwa jina wengi mnanijua, naomba nijitambulishe bure basi. Mimi kwa jina maarufu naitwa Omari Edmundi, wengi mnanijua, msiponijua dharau. Napenda kuwakilisha vizuri sisi watu wa Ilala, kushirikiana kwa pamoja hatujaanza leo. Tunashirikiana sana tena sana. Yaani hili kwa ndugu yetu tulisema tutapambana mpaka hatua ya mwisho, mwenye 200, mwenye 200,000, mwenye milioni katoa. Na sisi tunajiweza jamani, msituone wadogo wadogo mkajua vipi jamani. Tunajiweza, hela kula ipo. Sisi tunapenda sana kumpongeza ndugu yetu Christian kwa kukamilisha hili swala ambalo kila kijana lazima atalipitia. Tunampongeza sana tena sana. Yeye mwenyewe anajua tulipopambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na mimi pia japo nilishiriki katika kukamilisha swala hili, ila watu wa Ilala kwa hili swala Mungu atawalipa. Mmepambana sana tena sana. Jamani, mimi kufikia hapo, pongezi zangu zote nazirudisha kwa Bwana Christian na familia yake kwa ujumla. Mtoto wenu anawakilisha vizuri Ilala, anashiriki kwa kila jambo la kila mtu. Hakuna harusi ya kijana mwenzie hakuwahi kufika. Mimi ni mtu wa Kigoma, nimeoa Kigoma, nimetoka hapa na ndugu zangu wengi pamoja na Christian mpaka Kigoma. Tumefika wote Kigoma. Mkewe alikuwa amwamini tulipokuwa njiani, akajiuliza, huyu kaenda Kigoma kweli? Mpaka tukawa tunaongea naye na simu. Ila mkewe ana wivu, ana wivu kweli kweli, ana wivu sana.
Ilala safi, piga kelele.
Tukiwa moja kwa moja katika ukumbi wa Leopard hapa Yombo. Mimi ni mtangazaji wako kutoka Cheni TV, ambapo siku ya leo tunakuletea harusi ya Bwana Chris na Bibi Rachel. Hivyo napenda sana nikukaribishe wewe mpenzi mtazamaji wa Cheni TV. Uko nami naitwa MC Sweetie ama unaweza ukaniita Sweetie. Karibu sana sana sana. Na kama unavyojionea hapo mbele yangu kuna bi harusi na bwana harusi ambao tutakwenda kuzungumza nao mawili matatu siku ya leo kuhusiana na siku yao nzuri kabisa ya leo ya harusi yao. Na ningetamani sana nianze na bibi harusi. Wanasemaga ladies first. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Rachel Christian.
Rachel, leo ni siku yako nzuri sana ambayo bwana Chris ameweza kukuchagua wewe. Aisee, umependeza. Umependeza sana.
Asante sana.
Na natamani tena tuzungumze na bwana harusi, niweze kuzungumza naye kitu. Habari yako?
Salama tu.
Chris, hongera. Kwa nini Rachel?
Ni stop, yani mwisho hapo kabisa.
Kwa sababu gani Rachel? Yaani ni stop mwisho, lakini hebu tugaie hata kwa sababu kamoja, kwa nini Rachel?
Nikianza kumuelezea leo nitachukua kipindi chenu muda mwingi sana. Yaani cha kumaliza.
Umeona eh? Rachel, umemsikia mume wako amekwambia wewe ndio mwisho wake. Ina maana kote alikopita ni wewe ndio ufunga kazi. Unajisikiaje kwa habari hiyo?
Najisikia sana.
Unamwambiaje mume wako?
Namwahidi kwamba kumpa mapenzi ya dhati, anilinde nimlinde katika familia yetu.
Na ungependa siku ya leo kabla hujaingia ukumbini, yani mimi natamani umwahidi kitu mume wako. Je, unamwahidi nini Chris? Kabla wewe hujaingia ukumbini na sherehe yako bado yani bado hatujaenda kushangilia huko ndani na tuone kile ambacho umekiandaa, wewe unamwahidi nini mume wako?
Namwahidi kuwa nitakuwa mama bora wa familia na nitahitaji kila nitamhudumia kila ipasavyo, kila anachohitaji katika hitaji lake la moyo.
Asante sana. Labda na bwana harusi, bwana Chris, unatamani kumwambia nini Rachel usiku wa leo kabla mjaingia ukumbini? Yani unatamani kumwambia nini mke wako wakati anaingia ukumbini anashangilia, lakini anajua mume wangu kule nje ameniambia hiki na hiki na kile?
Mimi napenda kumwahidi au kumwambia kwamba hatakuja kujutia kunichagua.
Safi sana. Anakwambia hatojuta Hatajuta Rachel kukuchagua. Mimi niseme kitu kimoja, mmependeza sana, siku yenu yani iko njema. Na kwa nini rangi zilizopo ndani ya ukumbi? Kwa nini rangi zilizopo ukumbini? Yaani ilikuwaje, mlikaa pamoja kujadili na kupanga rangi iliyopo ukumbini ama ilikuwaje? Yaani hebu nipeni ule mtiti kwanza, ilikuwaje kwa wakati wa kuchagua rangi zilizopo kule ndani ukumbini, na kwa nini ilikuwa rangi ya suti yako hiyo hivyo kaki na bibi harusi yani alijisikia, yani alikusupport kwa kiasi gani?
Ya kwanza katika swala la rangi la ukumbi haikuwa jambo dogo mpaka kuzipata zile rangi mlizoziona. Shughuli ilikuwa mvutano kidogo mpaka kufikia pale. Basi tulipatia mvutano mwingi sana, ndo mwisho zikapita zile na ndo mnazoziona na zimeshine, zimependeza nadhani.
Ni kweli kumependeza sana. Rachel, ulitamani usiku wa leo ukumbini kuwe na rangi gani na rangi gani?
Ni maruni. Dark blue, peach, black.
Dark blue, peach na black. Na wewe ulitamani rangi ipi?
Zilikuwa chozi nyingi lakini zile ndo zikapita.
Okay, mimi nimewapenda kwa sababu ni maharusi vijana na mnajielewa, na mpaka kufikia hatua ya kuchaguana na kuwa mke na mume tayari mnajielewa na mmekubaliana mengi mno. Mimi niwaambie tu ya kwamba leo ni siku yenu nzuri mno. Mnatuahidi nini sisi ambao tumekuja kushangilia pamoja nanyi? Mtaamshaje? Yaani unajua kuna wakati wa kuingia watakuwa pale mtu uamshe ujue. Hebu tuambie nani Bwana Chris, leo unaenda kumfunika Rachel au Rachel anakwenda kukufunika?
Cha kusema mimi sina, labda nionyeshe example kidogo.
Hebu tuonyeshe example. Hata kama mziki hamna, hebu tuonyeshe kwanza hiyo example ambayo.
Tutaona ndani hapo spidi huo.
Umeona eh? Okay, Rachel, wewe unatuahidi nini? Unakwenda kumfunika Chris ama inakuwaje?
Kumfunika ya.
Umejipangaje?
Nimevipanga vizuri sana.
Nyimbo gani wewe leo unaingia nayo pale kumuonyesha Chris? Yaani wewe leo ninakufunika.
I say hilo jina oh gaga.
Oh gaga. Oi, say. Kama inanijia hivi kiasi fulani, Rachel aisee nimewapenda sana na niwatakie ndoa njema. Najua tutazungumza mengi leo na sisi tupo kwa ajili yenu, lakini ninatamani kuwaona mkienjoy. Na ni staili gani ambayo mmetamani kuingia nayo ukumbini?
Surprise.
Itakuwa surprise huko ndani.
Eh.
Okay. Basi mimi niwaambie tutaongea zaidi baadaye, lakini sasa naomba niwaachie nafasi ya nyinyi kuweza kuingia ukumbini. Hii ni Cheni TV kama ulivyoweza kujionea, tulikuwa tunazungumza na maharusi wetu. Basi napenda na wewe pia ukae macho na ukae tayari kabisa kujionea kitakachojiri kule ndani. Wametuahidi watatuonyesha vitu vingi maharusi wakati wa kuingia. Kwa hiyo tujionee na vile vile tutajionea mengi zaidi. Uko na mimi Sweetie, tuendelee kuangalia Cheni TV. Ningetamani kuzungumza nanyi kama mamaids. Kwanza mmependeza. Mmependeza sana sana sana. Hiki ni kipindi cha Sherehe Yako kutoka Cheni TV na leo tunatamani kuzungumza na nyinyi mamaids. Nataka nizungumze na mmoja. Hebu dada tuzungumze kwanza nipate kukuuliza kitu. Kwa nini mlichagua mshono huu wa nguo?
Ni mshono ambao tuliupenda, yani ni uko kawaida lakini ni mzuri sana, umetupendeza.
Umewapendeza kweli. Aisee, nimependa jinsi ilivyokaa nguo yako. Aisee, nimependa sana nywele za Darling.
Kwa sababu yani nywele za Darling ni nzuri, laini, zinakaa vizuri, hazisumbui kichwani. Yeah.
Umependeza sana aisee. Nimependa jinsi ambavyo mmepangiliwa rangi ya nguo na viatu na vile vile nywele imekaa vizuri. Aisee, mmependeza sana. Mnawaambiaje maharusi jioni ya leo kwenye shughuli yao? Nyinyi mnawaambiaje na mnawaahidi nini?
Sisi tunawatakia shughuli njema, ishe salama, wachangamke, wasipoze kwenye shughuli yao.
Na nyinyi kama mamaids, wewe kwa niaba ya wenzio, mnakwenda kufanya kitu gani cha surprise huko ndani? Sisi tukiwaona tunasema yes. Leo watu fulani walipamba shughuli ya Rachel na bwana Chris.
Sisi tutacheza, yani tutacheza style za tofauti sana. Yani watu watashangaa.
Kweli eh? Okay, nilikuwa natamani kuzungumza na kijana pia. Jamani, umependeza aisee.
Asante, asante.
Hii style ya suruali inaitwaje hii?
Hii inaitwa Don't Touch.
Don't touch. Hii ni style bomba, nasema umependeza sana. Kwa nini rangi hii? Kwa nini hiyo rangi? Yaani blue na white.
Yaani ni rangi ya unique yani. Umeona hata bwana harusi alivyovaa, yani tofauti yani.
Nyinyi mmechaguliwa na nani hizi rangi? Nani aliyowachagulia?
Wenyewe yani sisi tumekaa tukaamua kuchagua rangi hizi yani tofauti. Yeah.
Okay. Mmependeza sana. Na kwa nini hamjavaa mikanda? Yaani wote nyinyi hamjapiga hata mkanda. Yaani hamna mkanda, hii suruali yenu iko hivi, yaani iko hivi hivi. Hey, say fashion ya sasa hivi.
Si unajua utandawazi unakuwa. Kwa hiyo yani Vitu hivi internet tu ukiingia unaona, yani vitu vya fashion yani. Unajua?
Mambo ya swaga. Mmependeza sana. Na wewe nitamani utoe neno moja kwa niaba ya watoto wa kiume ambao ndio mko kama watu wa kupendezesha au maua ambayo mnaenda kupendezesha kabla ya maharusi kuingia. Tunasema wasafisha njia. Wewe unapenda kuambia nini maharusi jioni ya leo?
Cha kwanza mimi nawatakia maisha mazuri katika ndoa yao. Cha pili, yani tutafanya kitu tofauti. Yani wenyewe mtakuja harusi kisha mtakuja kuongea wenyewe.
Eti. Okay. Haya basi mimi niwatakie sherehe njema. Tutaongea tena baadaye, tutazungumza mengi zaidi. Endeleeni kutembelea page yetu YouTube kwenye channel ya Cheni TV na kwenda moja kwa moja kujionea mambo mengi sana sana kama haya pia tunayozungumza na nyinyi mtaweza kuona na mengine kwenye kipindi hiki cha sherehe yako. Mmependeza.
Wazalamu piga kelele.
Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Asante sana. Nimesimama hapa kama baba mdogo wa bwana harusi Christian Kalolo wa Buganda. Kwa leo kama nilivyosema wakati uliotangulia, sina mengi kwa sababu nina furaha sana. Mimi leo kazi yangu ni kufurahi kuona kijana wangu ameniletea mtunza familia. Namshukuru sana na Mungu ambariki. Lakini naomba niseme maneno machache sana ili kwa ajili ya kukomboa wakati. Naomba kijana wangu Christian pamoja na mama Rachel, siku ya leo ni siku muhimu sana kwenu nyinyi binafsi, lakini pia kwetu kama familia. Kwa nini ni siku muhimu? Ni kwa sababu mmepitia katika mazingira ya mkini, mmepita katika mazingira mbalimbali magumu katika kufanikisha ndoa hii siku ya leo. Na kama mlivyokuwa mnajua kwamba wanafamilia waliketi siku kadhaa kwa ajili ya kuiandaa sherehe hii, wakatengeneza mambo mazuri kama mnavyoyaona, wakaandaa wa MC, wameandaa wapiga picha na kadhalika. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kutunza kumbukumbu yenu. Lakini kumbukumbu hii nadhani itakuwa na maana kubwa sana kwenu ikiwa tu mtaitunza ndoa yenu kwa amani na upendo. Haitakuwa na maana kwamba ifike siku moja Bwana Christian au Rachel unaweka mkanda wa CD ukiangalia harusi wakati uko peke yako, mmeachana na mume wako. Haitakupendeza wewe wala familia wala Mungu. Kwa sababu hiyo, nawaomba sana mkae waaminifu katika ndoa yenu, mkaitunze familia zenu. Siri kubwa ya mafanikio katika ndoa yenu ni amani, upendo na kuvumiliana. Mkiyashika hayo, basi hakutakuwa na lolote litakalowasumbua katika maisha yenu. Yamkini wapo wachache waliokuwa wanawatazama wakisema kwamba haiwezekani, Rachel haiwezekani kufunga ndoa na Christian. Pengine wanasema Christian haiwezekani kufunga ndoa na Rachel, wakitarajia siku moja kwamba Christian utaenda Tabora kuchukua mke mwingine. Lakini leo mmedhihirisha wazi kabisa kwamba wameshindwa kwa jina la Yesu. Basi ninawaomba sana mkadhihirishe hilo, kuyaenzi yale yote mliofundishwa katika familia, mliofundishwa kanisani, na zaidi ya yote mkadumishe upendo kwa familia zote mbili. Sina mengi ya kusema sana, Ninawatakia maisha marefu yenye baraka na mafanikio, na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya wazazi wa mtoto wa kike na kwa niaba ya familia yote ya mtoto wetu wa kike. Naomba kutoa shukrani za dhati kwa makaribisho mazuri tuliyoyapata katika ukumbi huu. Kusema ukweli hatukutegemea, lakini sasa tumedhihirisha kwamba tumepata makaribisho mazuri, ina maana kwamba wenzetu wametukubali.
Ilikuwa ni zaidi ya party aisee, naweza kusema hivyo, si ndio?
Hatari yani.
Kwa sababu leo nimejionea vitu vikubwa sana ambavyo mmeweza kuvifanya bwana harusi na bibi harusi. Kwanza staili ya kuingia kwenu ilinifanya niwe shock kidogo.
Njia tofauti eh? Bwana harusi anatokea kushoto, bi harusi kulia. Safi.
Yaani aisee, mimi nimefurahi sana sana kuona kile ambacho mmekifanya siku ya leo.
Asante sana. Ndio maana nilikwambia kwamba kuingia nitaingia kwa surprise. Naona umesurprisika mwenyewe na roho yako.
Ni kweli kabisa nimesurprisika namna hiyo, na nimeona sherehe ya leo ilikuwa ni zaidi ya party, yani ni zaidi ya harusi. Yani hii ndio maana tunasema sherehe yako, yani mmeweza kuimudu yani sherehe yenu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi napenda niwapongeze sana. Lakini nataka niwaulize swali la kizushi. Wewe dada, bi harusi unaonaje Recho? Kitu gani leo yani ulikuwa unatamani kifanyike lakini hakikufanyika?
Hapana chochote ambacho hakijafanyika, ila vyote vilivyokuwa kwenye kamati vilivyopangwa nashukuru vimefanyika kwa vizuri tu.
Vimefanyika vyote. Je, ni nani ambaye ulitamani awepo siku ya leo kwenye sherehe yako na hakuwepo na ukajisikia kidogo kama uko down hivi?
Babangu mzazi kwa sababu ni mgonjwa.
Babako mzazi kwa sababu ni mgonjwa. Unatamani kumwambia nini kwa sababu kipindi hiki cha sherehe yako kinaonekana kwenye YouTube channel yetu. Siku ya leo baba anaweza kupata kumbukumbu kupitia channel yetu ya sherehe yako YouTube kwenye Cheni TV. Wewe ungetamani umwambie nini baba yako?
Ningemwambia tu namshukuru sana, ila Mwenyezi Mungu hakupanga kuwa hapa, ila tutakapoingia kwenye mtandao nitamuonyesha vizuri tu.
Safi kabisa. Bwana harusi, na wewe nina swali la kizushi. Unaweza kuniambia ni kitu gani ulitamani leo kifanyike na hakikufanyika?
Na kwa kweli mimi vyote ambavyo nilikuwa navitegemea, kwanza nitegemea watu wapewe nafasi ya kucheza, kuburudika, wasibaniwe. Nimeona wageni wangu wamecheza mpaka wameridhika. Kwa hiyo hamna ambacho hakijafanyika. Kwa kweli sijajutia kuwa na Cheni TV. Sherehe yangu imeenda kama nilivyotegemea.
Safi kabisa. Lakini je, kuna nani ambaye amekuangusha ulitamani awepo leo kwenye sherehe yako lakini hakutokea, labda amepata shida yoyote ile? Nani kabisa ambaye ulikuwa unatamani awepo siku ya leo?
Kweli yupo, lakini acha nimfichie, nitamwenda kumwambia mwenyewe.
Safi kabisa. Hii ndiyo sherehe yako, na mimi siku ya leo niko na maharusi Bibi Recho pamoja na Bwana Chris, ambapo wamefunga ndoa nzuri kabisa na tumeenjoy namna ile katika ukumbi huu tulivu siku ya leo, na tumekula jamani, mimi leo nimekula, nimeenjoy sana. Natamani sana sana kuona mkidumu kwenye ndoa yenu. Napenda niwaambie hivyo. Ehe, anakuambia Cheni TV ndio habari ya mjini. Hakikisha unatembelea kwenye channel yetu ya Cheni TV Online ambayo inapata una subscribe YouTube Cheni TV Online, na moja kwa moja unaweza kukiona kipindi chetu moja kwa moja, lakini pia unaweza kututembelea Instagram kwa kuandika Cheni TV. Pia unaweza kutembelea Facebook kwa kuandika Cheni TV. Nakupenda sana. Unaweza pia kutembelea page yangu mimi kama MC Sweetie, yani unakwenda moja kwa moja Instagram na kuandika MC Sweetie na moja kwa moja unanipata. Hii ndio Cheni TV. Cheni TV, habari ya mjini, burudani kama zote. Hebu tufurahi kwa pamoja. Woyo! Hii ndio Cheni TV.
Kisha unatembelea sasa moja kwa moja, nenda ka subscribe YouTube channel yetu Cheni TV Online eh?